Karibu, karibu. Karibu baby. Karibu. Jisikie uko nyumbani.
Wow.
Karibu sana. Umeona mambo hayo? Mimi ndo kidumu nimejenga mazingira kama hivi. Wewe nashangaa mtoto mzuri anataka uje ule bata kwenye mazingira mazuri kama umeona hiyo nyumba kuanzia leo ni ya kwako. Kila unachokiona hapa ni cha kwako.
Mimi.
Vyote vyako.
Thank you, baby.
Bibi, hii nyumba ya ulisi baby, ulisi wa wazazi. Kukupa wewe mimi sioni hasara. Napata hasara gani? Mtoto mzuri kama wewe kukupa nyumba, nitaona hasara vipi ndugu yangu?
Umeona mpenzi eh?
Siwezi nikaona hasara. Kwa hiyo yaani nyumba hii yote kila unachokiona hapa ni cha kwako kuanzia leo. Hakika duniani kuna watoto wazuri.
Come on.
Kwa yani kuanzia leo, yani hii nyumba ni yako. Umeona sehemu ile pale ile? Pale utajenga swimming pool, wewe utakuwa unaogelea, huna habari. Umeona? Hili banda la kuku umeliona hili? Hawa kuku wote wewe ukija hapa ni kula nyama tu.
Ndio.
Yaani utaongezeka mara tatu ya hapa. Mtoto kwa wewe. Mimi nishindwa I see.
Baby sikia. Kwanza nikwambie kitu. Hao kuku ni wa kienyeji.
Wa kienyeji sasa mimi nitafugaje kuku wa kisasa hivi jamani unavyoniona jamani?
Baby sikiliza bwana.
Mimi nitafugaje kuku wa kisasa kweli?
Sikia. Kwa hiyo kumbe kuna mayai.
Kila unachokitaka kimo mule na maana umeona na benki kuna kama milioni 200 hivi kwa ajili ya kumalizia ujenzi.
Oh my God.
Kwa hiyo utaamua wewe tuanze kumalizia juu au chini.
Baby.
Unataka wapi? Wewe unaongea mtoto mzuri.
Subiri sasa, subiri sasa nikwambie kitu. Hapa tunamalizia juu. Umeona pale pale? Kwenye ile nani ile? Yaani nikisimama hivi, yule mama nani yule nakuwa namtemea mate.
Nimepaona pale. Yaani wewe watemee, yaani ukitaka kuwakojolea wewe fanya vyovyote unavyotaka wewe baby. Wewe popote utakachokisema wewe mi basi kishapita hicho, kishapita.
Alafu sasa kwa sababu sina watoto. Mimi bwana nataka kufuga nguruwe.
Sawa.
Ukiwafuga pale, wewe wana hela.
Sio mbaya baby, nitafanya kila unachokitaka mimi kwangu kishapita baby, nitakataaje sasa?
Yaani baby nani?
Siwezi nikakataa.
Baby ndio niangalia watu wangu.
Umeona? Hao wote wako hao. Umeona hao wote wako hao.
Kweli.
Na kule ndani bado hapo wengine nimewafungia, wote ni wako. Wewe shida iko wapi?
Jamani, sio kwa kupata nyumba hii. Nyumba ni kubwa, nyumba ni nzuri, mandhari yake ni balaa. Hapa ilipo haijaisha. Je, kiisha itakuwaje?
Oh, baby acha kabisa. Na umeona pale? Pale nataka nitengeneze ngazi za dhahabu. Yaani ukiingia hivi, unavyoingia ndani hivi, umeona? Baby acha kabisa. Unachokitaka humo ndani kila aina ya kitu. Ngazi za kupandia juu dhahabu. Wewe mimi nina hela baby, hela za ulisi tamu, alafu wala sizijutii.
Umeona eh?
Hizi, yaani hizo hela ni za ulisi baby, mahela kibao. Wewe una shida gani?
Alafu baby nikwambie kitu.
Sema hata aina ya gari yoyote unataka nikupa.
Ngoja sasa nikwambie kitu. Ule usemi wa watu wanasemaga sijui watu wafupi hawana akili. Mimi leo naufunga leo.
Funga kabisa. Watu wafupi tuna akili.
Hawana akili, mna akili kiasi hicho. Umejenga mjengo mkubwa, umekuja kunipa mimi.
Kabisa yako yote.
Awe.
Mimi nina hasara gani eh? Na mimi nakupenda pia sana, na mimi pia nakupenda tena sana zaidi ya sana. Nani? Hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Sasa kwa nini umeacha geti wazi? Sinaongea na wewe au naongea na nani? Yaani kumekuwa kama dampo. Sasa kuna faida gani wewe kukuweka hapa? Hebu cheki kulivyo kuchafu, majani haya hata majani unashindwa kung'oa. Yaani kila siku nakupigia simu nakwambia hivi, nataka ndani kwangu kuwe kusafi, mshahara wako ninakupa kwa wakati, hakuna kitu na ukinipigia tu simu dakika 2 3 ninakukabidhi hela, ninakukabidhi kila kitu. Kama ni boom unayo, why don't see? Kwa nini kuchafu?
Dada. Anti. Samahani. Mbona unaingia sasa? Kwani wewe nani?
Hebu muulize kinyaragosi wako mimi nani, hapo usiniulize maswali, sawa eh?
Dada samahani. Samahani sana. Na kuuliza wewe ni nani? Nijibu hivyo tu basi.
I'm a boss.
What?
Of course. This is my house.
Haya, njoo. Njoo hapa.
My God.
Unakumbuka ulivyokuwa umeongea ujinga wako?
Yaani Hata kuku hujawekea maji.
Niambia hii nyumba ni ya kwako. Umeniambia hichi kila kitu, yani kila mahali ni pa kwako. Kumbe wewe ni mfanyakazi. Sinaongea na wewe. Wajifaa zuzu eh? Umeshachanganyikiwa, umevurugwa, si ndio? Sasa nakwambia hivi, sikutaki na siwezi kukutaka hata siku moja mtu kama wewe.
Hivi nyewe mnaniigizia eh? Eh?
Hatukuigizii dada. Mimi kanileta huyu, umeelewa? Kaniambia hii nyumba ni ya kwake, ni ya urithi, sijui baba yake, sijui mama yake kafa, sijui nani, mimi sijui.
Machito, are you out of your mind? Unaenda kuokota malaya zako huko unawaleta kwenye nyumba yangu na kuanza kuwa introduce kwamba hii nyumba ni ya kwako.
Dada samahani, usiniite malaya. Mimi ni mwanamke kama ulivyokuwa wewe. Sawa? Isipokuwa tu nataka kukwambia kwamba nimekubali wewe ndo bosi wake huyu na mimi ndo nitaondoka. Simtaki na wala kwanza mwanamke kama mimi nikatumia na mtu kama huyu ni kitu ambacho hakipo.
Okay, okay. Go, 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 go. Niachie Machito, nitamalizana naye.
Unasikia wewe? Wewe. Iwe mwanzo. Sogea hapa, sogea hapa. Unasogea sogea. Nikufuate nisikufuate? Iwe mwanzo na mwisho. Mbwa wewe. Mbele una, nyuma una, nyoko nyoko, mkunju kunjua.
Baby. Baby, tushakubaliana baby.
Wewe. Nitakupiga na ya mawe. Mbwa wewe. Mimi nakupeleka wapi?
Nisamee basi.
Una mbele una nyuma, mimi nakupeleka.
Umesikia?
Machito.
Achana na mimi bwana.
Nisikilize kwanza.
Machito! I give you 5 minutes. Leave in my house.
Nisikilize basi kwanza.